Ni kweli kabisa, porojo zimekuwa ni nyingi sana kuhusu Paul Makonda kuweza kuzushiwa kifo chake. Yaani imekuwa ni sad story, sad news, lakini pia ni sad breaking story ambayo imekuwa ikiendelea kwa taifa letu la Tanzania, na yote kote ni baada ya ukimya wa muda mrefu ambao bado unazidi kuwafanya wananchi waweze kuona kwamba ni nini ambacho kimeweza kumtokea. Lakini yote kwa yote, hata kwa hizi porojo ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, bado still wananchi wana haki ya kuweza kujua Paul Makonda yuko wapi, lakini pia ana shida gani. Na hayo maneno pia nimeweza kumnukuu pia rais wa TLS ambaye ni Mwabukusi katika chama cha mawakili Tanzania, na hapo nazungumzia Tanzania Lawyers. Kwa hiyo kwa upande ambao yeye kama yeye akiwa kama rais na baada ya kuweza kuongoza kura kwa almost more than 63.5% ya kura zake ambazo zimeweza kufanyiwa kidijitali na kuweza kuibuka akiwa kama rais, hivyo ameweza kuhakikisha kabisa kwamba anapambana kuweza kupata ile go ahead na kibali ambacho ataweza kukipata kutoka baraza la mawakili wenzie na department yake kuweza kuhakikisha kabisa kwamba analifuatilia swala hili kindakindaki na kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu mpaka sasa hivi kumekuwa na kiulizo kikubwa, na kama ni shimo ambalo halijazibwa ama ni tundu ambalo halijazibwa, manake ni wananchi ambao wamekuwa katika shimo hilo na bila kuzibwa na majibu ya kueleweka. Bila shaka wewe unanisikiliza, cha msingi ni kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni, lakini pia kuendelea ku keep in touch na Hatuboy Media. Lakini ushauri wako, maoni yako na hata pia sauti yako ya kuweza kuipaza kwa kupitia platform yetu inaweza kuwa ni tija ya sehemu kubwa sana katika taifa letu.